Utukuzwe. Come on. Hai. Umetenda. Wewe ni Mungu. Come on. Wewe ni Mungu. Eh, eh, eh. Wow, utukuzwe Yesu. Ai. Wewe ni Mungu. Eh. Wewe ni Mungu. Utukuzwe Yesu. Umetenda. One, two, one, two. Tazama na nani? Hey, come on. And dance. I dance, I dance, I dance, I dance, I dance. Come on. One, two, hey, hey. Hey. Come on, Tessa, come on. Aye, aye, aye. Yeah. For the time. One, two, dance, hey. Yeah, I can, hey. Oh, yeah, I dance, I dance, I dance, I dance. One, two, one, two, three, go. Somebody scream to Jesus. Iyo, iyo, Calvary. Iyo, iyo, Calvary. Iyo, iyo, Calvary. Iyo, Calvary. Iyo. Jesu na shwela Calvary. Kalima kali litabona. Iyo, iyo, Calvary. Iyo, Calvary. Yesu uliteswa. Come on. Eh, eh. Iyo, iyo, iyo. Iyo, Calvary. Yesu uliteswa. Come on. Haibo, yeah. Iyo, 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 yeah. Iyo, Calvary. Iyo, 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 iyo. Iyo Calvary. Iyo Calvary. Iyo Calvary. Yeah. Iyo Calvary. Music one. Come on, just hey. Ah, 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 ah. Ah, eh, eh. One, two, come on. One, two, come on, dance. Aye, vigelegele kwa Yesu. Aibo. Iyo, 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 iyo. Iyo Calvary. Iyo, iyo, iyo Calvary. Iyo, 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 iyo. Iyo Calvary. Iyo Calvary. Iyo Calvary. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa kanaka, Yesu wa baraka. Yesu mkombozi, Yesu ni mponya, Yesu kiongozi. Hea, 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 ai. Hea, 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 hea. Hea, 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 hea. Come on. Hea, Ha, eh, ha, eh, ha, eh, ha, eh, ha. Eh, ha, eh, ha. Eh, ha, eh, ha. Eh, ha, eh, ha. Mpe Bwana shangwe. Haijatosha, mpe Bwana shangwe zaidi.
Yeah, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza tena makofi kama una furaha. Hebu fanya makofi ya ushindi tena kwa Bwana. Hebu fanya makofi yenye utukufu tena kwa Bwana. Haleluya. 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 Amen. Amen. Asante waimbaji. Basi karibuni tukae tuwapishe kwaya kwa ajili ya wimbo mmoja. Asaph Kwaya kutoka Nayoth. Karibuni kwa wimbo mmoja.
Unaweza ukaongeza makofi tena kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi katikati yetu kama kuna wachungaji wa madhehebu mengine, tafadhali naomba wasogee mbele. Kama mchungaji yeyote unamfahamu labda wa dhehebu lingine, tafadhali nafasi zao ziko mbele. Iwe ni askofu, nafasi zao ziko hapa mbele. Nafikiri unaweza ukatusaidia kumsogeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni heshima yangu nimkaribishe mtumishi wa Mungu Yusufu kwa ajili ya kutukaribishia wageni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila shaka wewe ni mwenda mbinguni. Semina hii ni semina ya waenda mbinguni. Ni semina zaidi ya semina. Ni semina ambayo inataka kufunga mlango ule mpana wa kwenda kuzimu na kufungua ule mlango ambao ni mwembamba, ambao wauonao ni wachache, lakini wewe utauona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya babangu au baba yetu Mathayo Nko, ninapenda au ninaomba niwatambulishe wageni wetu tayari wamefika, wakiongozwa na Nabii Aston Adam Mbaya. Bila shaka una kiu ya kusikia, lakini ukimwangalia Nabii Aston Adam Mbaya kwa sura yake utaondoka na chochote. Penda kukutana na Mungu aliyempa ule ushuhuda, ndio ukutane naye leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ambaye amempa kuwa shuhuda wa mambo ya paradiso, huyo ndio ukutane naye yeye awe chombo. Usikutane na Nabii Aston kwa sura yake ya nje, kutana na yule aliyemtuma. Sasa mambo ya rohoni yanafanyika rohoni. Ukijiandaa rohoni utakutana na mtumishi wa Mungu, utakutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Misali mlango wa 16 mstari wa kwanza sema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Kwa Bwana. Umejiandaaje? Umejiandaaje kupokea? Kwenye kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24 sema Mungu ni roho, na mwabudu yeye hana budi kumwabudu katika roho na kweli. Mungu tunamtafuta rohoni, na Mungu anapatikana rohoni. Na chochote kinachotoka kwenye ulimwengu wa roho au ulimwengu wa roho ndio mama wa ulimwengu wa mwili. Na ulimwengu wa roho unafanya kazi na moyo. Moyo ulioandaa, moyo ambao kama umeandaa moyo hata sasa hapo ulipo utajua, utakutana na Mungu na utajua kwamba kweli Mungu amemtuma. Mtumishi Nabii Aston Adam Mbaya nitamtambulisha kwako, lakini yeye si kwamba amekuja na shuhuda tu. Kwenye semina hii ya wiki nzima, wiki hii ya Pasaka, atakuletea ushuhuda, atafundisha, atatabiri, atatoa neno la maarifa, atabatiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ataleta ushuhuda, atafundisha, atatabiri, atatoa neno la maarifa. Kuna tofauti ya neno la maarifa na kutabiri. Kutabiri tunatabiri mambo yanayokuja. Neno la maarifa ni yale yaliyopita na yaliyopo sasa hivi. Yote mtumishi atakuja nayo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wala usiwe kwamba ukajiona labda uko mbali au uko wapi. Yeye Mungu anamwambia huyu ni kuna fulani ametokea mkoa fulani, yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na atakugusa mahali popote ulipo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Nabii Aston Adam Mbaya tayari yuko ukumbini na amekuja na watumishi wa Mungu wengine. Naomba kwanza nimtambulishe yeye, akunyoshe, akupungie mkono. Nabii Aston Mbaya, naomba upunge mkono kwanza. Huyo ndio Nabii Aston Adam Mbaya. Amefuatana na Pastor Langistan. Huyu Nabii Aston Adam Mbaya anatokea Kongo Kinshasa. Amefuatana na nabii na mtumishi wa Mungu Pastor Langistan, yeye yuko Kongo Kivu ya Kusini. Naye ni mtumishi wa Mungu, ana kanisa la watu karibu 700. Kidogo wapungie mkono. Nabii Aston Adam Mbaya tayari amefungua matawi hapa Tanzania. Kanisa lake limeingia tayari Tanzania na Dar es Salaam ana vituo au madhabahu nyingi zimefunguliwa pale, lakini ana viongozi tayari, ana maaskofu. Askofu wake hapa Tanzania anayesimamia makanisa ya Kanisa Takatifu la Mungu ni Askofu Dr. Cyrus. Karibu Dr. Cyrus. Huyo ni askofu wa makanisa ya Kanisa Takatifu la Mungu kwa upande wa hapa Tanzania, na msaidizi wake ni Askofu Obedi Joseph Katunzi. Karibu. Pamoja na hawa wageni wengine kuna wamekuja na watumishi wa Mungu kutoka kwenye madhabahu za Dar es Salaam. Wale wote mliotoka Dar es Salaam simama mtusalimie. Karibuni sana. Mliotoka kwenye madhabahu Tegeta moja kule, mwingine yule kule. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua kama kuna waliotoka nje ya nchi kama Nairobi, Mombasa, kwa sababu kuna walionipigia simu, wengine wamekosa usafiri leo lakini watafika kesho kutoka Mombasa. Sijajua kama kuna aliyetoka nje ya nchi mwingine kuja kwenye hii semina. Aliyotoka nje ya mkoa wa Arusha, labda umetokea Moshi, Manyara, Singida, simama utusalimie. Karibuni sana, karibuni sana, tunawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe ninakukaribisha sana kwenye semina hii. Nimekuambia ni zaidi ya semina. Hii ni semina ya waenda mbinguni. Ni semina ya wacha Mungu. Ni semina ya wanaompenda Mungu ambao wanatafuta njia. Kwa jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu amepewa kuwa shuhuda wa mambo ya paradiso, nikitafakari ule ushuhuda wake naona ni kwamba ushuhuda wake ni wa kufunga ule mlango ambao ni upana, ambao wanasema waonao ni wengi, na yeye anajaribu kukuonyesha ule mlango ambao ni mwembamba, ambao waonao ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda au ninaomba ujiandae wewe unapokuja hapa, wainue watumishi wa Mungu ili walete waje na kila ambacho Mungu anataka wakilete kwako. Watumishi wa Mungu hawezi kusafiri kutoka Kinshasa wakatoka kule Kivu, wamehatarisha maisha yao, wamepita kwenye mambo mengi, misukosuko ilikuwa ni mingi mpaka wamefika Arusha. Kwa bahati mbaya, mahali ambapo pana Mungu pana vita vikubwa sana. Kitu ambacho hakina Mungu hakina misukosuko. Kitu chenye Mungu kina misukosuko. Wamejaribu kuahirisha hii safari mara nyingi kwa sababu ya misukosuko ilikuwa ni mingi, lakini kwa neema na rehema za Mungu wamefika kwa ajili yetu mimi na wewe. Kwa hiyo mimi natambua kwamba hutabaki kuwa kama ulivyo, lakini lazima tuwainue. Tuwainue waje na kile ambacho Mungu anataka wakilete kwetu. Kuna kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji injili. Paulo alisema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 4 na wa 5 kwamba kuhubiri kwangu au neno langu lilikuwa alishawishi, alikuwa sio hekima ya kibinadamu ya kushawishi akili za wanadamu, bali kuhubiri kwangu na kunena kwangu kulikuwa ni kwa dalili za Roho na dalili za nguvu. Dalili za Roho na za nguvu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 20 anasema ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali huwa katika nguvu. Tunahitaji mtumishi wa Mungu aje na ile nguvu, Ile nguvu ya Roho wa Mungu ambayo na wewe ukiunganisha moyo wako ikaconnect na mbingu, vifungo vinaachia, dhambi inaachia. Kuna wengine hataki kusikiliza, anasema siwezi kuacha dhambi kwa sababu wewe dhambi imekutawala. Maana kila mtenda dhambi ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini dhambi haiwezi kuondoka bila kukutana na Bwana Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4, wa 5 na wa 8 anasema Yesu alidhihirishwa ili kuiondoa dhambi na kuzivunja kazi za Ibilisi. Kwa hiyo inawezekana wewe unasema hiki siwezi kubadilika, hiki siwezi kukifanya, mimi hiki siwezi kukiacha, ni kwa sababu kimekutawala. Lakini akija ile injili ikija na dalili za roho na dalili za nguvu, itavunja hicho kifungo, itabomoa hiyo ngome, alafu utabadilika, utakuwa kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Askofu Msaidizi Obedi Joseph Katunzi, alafu atamkaribisha Dr. Cyrus, alafu Dr. Cyrus atamleta kwako Nabii Aston Adam Mbaya. Piga makofi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walio hai nione mkipunga mikono namna hiyo. Mwambie jirani yako tunakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi, niko pale Dar es Salaam, na mshukuru Mungu kwa kupata neema. Na mimi nilikuwa kama nyinyi, lakini nilipopata ujumbe na Bwana akanielekeza kushirikiana na mtumishi wa Mungu. Nilikuwa mchungaji wa EAGT, lakini baada ya kupata ushuhuda niliona sijaokoka, nikaokoka upya. Kwa hiyo ninaamini ikiwa mimi mchungaji niliona sijaokoka na nikaokoka, naamini wengi tutamwendea Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya hayo sitaki kula muda, nimkaribishe mtumishi wa Mungu askofu kwa ajili ya kumkaribisha nabii. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika muda wa maisha yako hautajutia siku ya leo. Haleluya. Na wala hautajutia semina hii, maana nakumbuka neno moja linasemwa na Yesu mwenyewe. Anamwambia, wewe ndiye Petro, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayataliweza. Na nilikuwa nikitafakari ujumbe huu, nikamwambia Yesu anataka kujenga kanisa lake, lakini kwa kipindi cha miaka 3 toka ameanza huduma alikuwa kwenye makanisa, masinagogi amepita, kwenye hekalu lile la Mfalme Sulemani amepita, lakini anamwambia ye Petro, anakuambia no, viwango vya kanisa la kwangu ninalokwenda kulijenga si viwango vya ayo masinagogi na mahekalu. Bwana Yesu asifiwe. Si viwango vya ao wakuu wa makuhani na mafarisayo na masadukayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi ninazungumza na hekalu ambalo ni wewe. Haleluya. Sizungumzi habari ya mfumo wa kanisa, nazungumza habari ya kanisa ambalo ni wewe. Yaani uwe tayari katika semina hii kujengwa. Haleluya. Ili uwe kanisa la Kristo. Hapo ulipo huwezi kujielewa, lakini kuanzia leo utajijua kama wewe ni kanisa la Kristo au ni kanisa lile ambalo Kristo alisema Petro kwamba sio hilo, nataka lijengwe kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayataliweza. Haleluya. Yako malango ya kuzimu mengi utaenda kuyatambua katika semina hii ambayo yamelifanya kanisa ambalo ni wewe lisiwe la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba ujiandae kwa ajili ya kuwa Kristo. Nipende kumshukuru baba mchungaji ambaye ametukaribisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Nimeambiwa ameenda kwenye maombi. Haleluya. Lakini najua ya kwamba salamu hizi zitamfikia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kuwashukuru sana mchungaji wote wa kanisa pamoja na wazee wa kanisa wote. Haleluya. Baraza la wazee na Wakristo wote kwa kutupokea na kukubali mtumishi wa Mungu aje kuhubiri na kufundisha ile kweli ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kukomboa muda, ninaomba nimsimamishe Langston pamoja na Nabii Aston Adam Mbaya ili waweze tiba iliyo mbele yetu. Karibu sana. Amen. Twende tumalize, twende. Haleluya. Basi ongeza makofi kwa ajili yao. Asante sana.
Shalom, shalom, shalom. Je suis très heureux d'être parmi nous ce soir.
Nina furaha kubwa ya kuwa miongoni mwenu katika jioni ya leo
En recevant cette grande invitation
na kwa kupata mwaliko huu mkubwa mno
de la part de notre patriarche,
kutoka kwake mzee wetu
le révérend Nico Matayo.
Mchungaji Nico Matayo.
Et j'exprime encore ma gratitude à toute l'équipe.
Na pia shukrani zangu kwa timu mzima.
Merci pour votre considération et accueil.
Asante kwa heshima yenu kwetu na kwa mapokezi yenu kwetu.
La joie est tellement immense.
Tunafurahi sana kwa hili.
Vous savez, c'était une grande équipe qui a fait en sorte que nous soyons ici.
Tunajua ya kwamba ili tuwe hapa lazima kuna timu kubwa iliyofanya kazi.
Je vous dois beaucoup de respect, homme de Dieu.
Kwa hiyo nawaheshimu sana watumishi wa Mungu.
Que l'Éternel vous bénisse abondamment.
Bwana Mungu wa milele awabariki sana.
Je regarde maintenant l'assemblée.
Naangalia sasa kwenye kusanyiko.
Je suis très content aussi pour la vie de chacun d'entre nous.
Ninafurahi pia kwa ujio wa kila mmoja wenu.
C'est vous qui avez rendu aussi ce programme ce qui est aujourd'hui.
Ni kwa ajili yenu ndio maana tuko hapa leo.
Je rends grâce pour la vie de chacun d'entre nous.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kila mmoja wenu kupata uzima siku ya leo.
Que l'Éternel vous bénisse abondamment.
Bwana awabariki sana.
Que l'Éternel vous fasse plus de bien au nom de Jésus-Christ.
Bwana awatendee mema zaidi kwa jina la Yesu Kristo.
Que le ciel vous apporte plus le bonheur au nom de Jésus-Christ.
Naomba mbingu ziwafungulie mema zaidi kwa jina la Yesu Kristo.
Que l'Éternel soit la source de votre salut ce soir.
Bwana awe ndiye chemchemu ya wokovu wako jioni ya leo.
Que l'Éternel vous amène très loin ce soir au nom de Jésus-Christ.
Bwana awapeleke mbali zaidi jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
Que le Dieu de la Bible vous fasse plus de bien au nom de Jésus-Christ.
Mungu wa Biblia awatendee mema katika jina la Yesu Kristo.
Que l'Éternel vous fasse plus de bien au nom de Jésus-Christ.
Mungu awatendee mema zaidi kwa jina la Yesu Kristo.
Que votre vie prospère dans ce monde des hommes au nom de Jésus-Christ.
Maisha yako yafanikiwe katika ulimwengu huu wa wanadamu kwa jina la Yesu Kristo.
Soyez bénis par des augustes bénédictions du ciel.
Bwana awafungulie madirisha na milango ya mbinguni ya baraka zake.
Je ne peux pas rapidement aborder la parole sans pour autant me présenter.
Sitaki niingilie moja kwa moja neno kabla sijajitambulisha.
Je crois que les défilements de présentation des hommes de Dieu ont été faits.
Nafikiri watumishi wa Mungu wamepita hapo na wametutambulisha ndio.
Je me nomme prophète Aston Adam Mbaya.
Naitwa Nabii Aston Adam Mbaya.
Je suis de la République démocratique du Congo.
Natoka DRC.
Je suis responsable de la communauté Sacrée Chapelle de Dieu.
Kanisa letu linaitwa Kanisa Takatifu la Mungu.
Par la grâce de Dieu, nous avons des églises ici en Tanzanie
Na kwa neema ya Mungu tumekuwa na makanisa hapa Tanzania
et presque partout dans le monde.
na karibia kote kote duniani.
Mais cela n'est pas important pour moi.
Lakini hilo sio jambo muhimu sana linalotufanya tuwe hapa.
Vous pouvez m'appeler frère, ça ne dérange pas.
Unaweza ukaniita hata ndugu, sio shida.
Cela ne dérange pas, absolument pas.
Haina tatizo kabisa.
Parce que je ne suis pas ici pour parler d'un homme.
Sababu mimi siko hapa ili kuwaelezea habari za mwanadamu.
C'est pourquoi ma présentation ne sert absolument de rien.
Ndio maana mimi Kujitambulisha kwenu sio jambo la muhimu sana.
Je suis ici pour parler d'un être très supérieur.
Lakini kuna mtu ambaye nataka niwatambulishe kwenu.
Son nom est Jésus-Christ de Nazareth.
Jina lake ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Est-ce qu'on peut acclamer Jésus-Christ?
Je, twaweza mpigia Yesu makofi ya shangwe?
On peut acclamer Jésus-Christ pour son amour.
Kumpigia Yesu makofi ya shangwe.
Combien il est merveilleux.
Makofi makubwa zaidi ya hapo kwa ajili ya Yesu.
Qui croit que Jésus est mort et ressuscité pour lui.
Sababu yeye alikufa na akafufuka kwa ajili yako.
Qui croit qu'il a accompli l'œuvre parfaite.
Yeye alitenda makubwa kwa ajili yako.
L'œuvre était parfaite sur la croix.
Na kazi aliyotenda msalabani ilikuwa kamilifu.
Son sang a été versé pour le salut de l'humanité.
Damu yake ikabubujika kwa ajili ya wokovu wetu.
Je pensais que j'étais en train de provoquer quelqu'un
Naamini kuna mtu anataka asikie kitu fulani
de comprendre ce que le Christ a fait pour toi.
ili kwamba aelewe kipi Kristo alimfanyia.
Est-ce que quand on accueille un président de la République,
Je, kwa kumpokea rais wa nchi
tout le monde se met debout?
watu wote wanasimamaga wima?
Ce soir, nous allons laisser l'entrée au Seigneur Jésus-Christ.
Sasa leo nataka tumfungulie Bwana Yesu milango.
Tellement qu'il est le roi des rois, il mérite que nous restons debout, que nous puissions l'acclamer et témoigner sa grandeur.
Yeye ambaye ni mfalme wa wafalme. Yeye anastahili tumsimamie sote na tumpigie makofi mengi ili kwamba aweze kuwa miongoni mwetu.
Jésus est le roi des rois.
Yesu mfalme wa wafalme.
Jésus est le Dieu puissant.
Yesu ndiye Mungu mweza yote.
Jésus est éternel.
Yesu ndiye Mungu wa milele.
Par ces acclamations, j'aimerais que tu commences directement à prier.
Kwa hayo makofi yako, ningetaka hata ulalamike kwa sauti yako,
Tu laisses ce moment de la prédication entre les mains de Dieu.
kulalamika kwa ajili ya Yesu Kristo.
Dis à Dieu de te parler, prier, prier.
Lalamika sababu ni kwa ajili ya Yesu Kristo.
Commencez à prier.
Na basi hebu tuanze kuomba Mungu.
Dis Jésus, parle-moi ce soir.
Ambia Yesu, naomba uzungumze nami jioni ya leo.
Prie au nom de Jésus-Christ.
Tuombe katika jina la Yesu Kristo. Ambia Yesu, nataka uzungumze nami jioni ya leo. Niko hapa ili Yesu uje uzungumze na mimi.
Pray, pray, sorry, pray.
Omba hivyo, omba, omba kwa jina la Yesu Kristo.
You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. Worthy.
Your hand to heaven.
Inua mikono yako miwili juu.
Let me pray for you.
Wacha nikuombee.
Éternel Dieu des armées,
Bwana Mungu wa majeshi,
nos cœurs s'approchent maintenant à ta parole.
roho zetu zinakaribia sasa neno lako.
Nous voulons examiner la richesse profonde,
Tunataka tuone huo utajiri mkubwa,
une richesse qui est éternelle
utajiri wa milele
pour un peuple préparé pour l'éternité.
kwa ajili ya watu walioandaliwa kwa ajili ya milele.
Une parole qui transforme notre vie.
Neno linalobadili maisha yetu.
Que nos cœurs soient prêts à recevoir la vérité.
Fanya mioyo yetu iwe tayari kupokea kweli,
Et que nous puissions parler de cela sans compromission.
na tuongee hilo bila mapatano,
Mais avec sincérité et droiture, nous exprimons ce que tu as mis en nous.
ili kwamba tuweze kudhihirisha hilo ulioweka ndani yetu.
Éternel Dieu des armées,
Bwana Mungu wa majeshi,
c'est une soirée exceptionnelle.
ni jioni ya kipekee
Alors que nous serons transformés par la vérité
ambayo tutabadilishwa na ule ukweli wako
et que nous serons nouvellement créés en Christ.
na tutaumbwa upya tena ndani ya Kristo.
Père, je viens devant toi.
Baba, anaja mbele zako,
Laisse que nos cœurs soient disposés.
wacha mioyo yetu iwe tayari.
Celui qui est malade,
Yule ambaye ni mgonjwa
pose seulement ta main là où tu sens mal.
aweke mkono wake pale penye kuwa maumivu.
Père éternel, Dieu de grâce.
Weka mkono wako kwenye kuwa maumivu.
Père éternel, Dieu des armées.
Baba Mungu wa majeshi,
Laisse que ce moment soit un moment de gloire.
wacha muda huu uwe muda wa utukufu,
Que la vie soit transformée.
maisha yabadilishwe,
Que des âmes soient sauvées.
nafsi ziokolewe,
Que des guérisons soient données aux hommes.
uponyaji utendeke miongoni mwa wanadamu,
Que des vies soient données au nom de Jésus-Christ.
viungo vilivyokufa virudishiwe uhai kwa jina la Yesu Kristo.
Que ce soit un moment exceptionnel pour nous.
Hii jioni iwe jioni ya kipekee.
Y a-t-il quelqu'un ici qui s'appelle Sarah?
Kuna mtu hapa anaitwa Sara.
Sarah, Sarah.
Sara.
Qui est connecté à ce nom dit Sarah.
Sara.
J'attends le nom de Sarah.
Nasikia masikioni mwangu jina Sara.
J'attends qui est connecté au nom de Sarah ici à l'auditoire.
Nani ana uhusiano na hilo jina la Sara hapa?
Depuis que nous étions en train de prier,
Tulipoanza tu kuomba,
je voyais un nom circuler dans les vides.
niliona hilo jina likitembea mbele yangu.
Qui est connecté au nom de Sarah ici?
Nani ana uhusiano na hilo jina Sara hapa?
Sarah ici.
Sara hapa.
Sarah. Qui est connecté à ce nom avancé?
Nani ana uhusiano na hilo jina la Sara?
Sarah, Sarah.
Sara, Sara.
C'est qui Sarah? C'est qui Sarah?
Sara ni nani kwako? Elle s'appelle Sara.
Voilà. J'ai cherché ici à l'église.
Hapa kanisani.
Les autres rentrez. C'est vous Sarah?
Wewe ndo Sara? Unaitwa Sara?
Oui, les autres rentrez, rentrez.
Ndio. Wengine mnaweza mkarudi.
Ok, restez ici ma fille.
Baki hapa.
Pendant que j'étais en train de prier,
Nilipokuwa nikiomba,
je ne sais pas ce que Dieu veut faire dans ta vie.
sijui Mungu anataka afanye nini maishani mwako.
Je voyais juste un nom de Sarah dans les vies.
Ila niliona hilo jina Sara linaletwa mbele yangu.
Et ce nom-là
Na hilo jina
était porté par des anges
lililetwa kwangu na malaika
qui célébraient l'Éternel.
ambao walikuwa wakiimbia Mungu.
Pendant qu'ils célébraient, j'étais en train de voir une grande famille
Wakati walipokuwa wakiimba, niliona kama familia kubwa
réunie et se réjouissait.
ilikuwa imekutana na wanafurahi.
Ces gens mangeaient et se réjouissaient
Walikuwa wakila na kufurahi
à cause de la faveur de Dieu dans la vie de Sarah.
kwa ajili ya rehema za Mungu katika maisha ya Sara.
Et quand on parlait de cette faveur,
Na ilipokuwa ikiongelewa hizo rehema,
je voyais dans le ciel, on écrivait mariage.
niliona mbinguni wanaandika kitu kama ndoa,
Et on parlait du bonheur du mariage.
na wakaandika furaha ya ndoa.
Êtes-vous marié?
Umeshaolewa? Oui, elle est mariée.
Dieu va tellement te faire du bien.
Bwana atakutendea furaha katika ndoa yako,
Je vois, tu seras tellement la source de bonheur.
na utakuwa wewe chemchemu ya furaha.
C'est une alliance que Dieu va tellement bénir.
Ni agano ambalo Mungu atakuja kulibariki sana.
C'est une alliance que Dieu va tellement ouvrir des opportunités.
Mungu atafungua milango mingi.
Dieu va tellement te bénir financièrement.
Bwana atakubariki sana kifedha.
Je ne parlerai pas au singulier, à la pluralité. Dieu va tellement vous bénir.
Sitaki niongee ukubwa wa hizo baraka ambazo naona Mungu anamimina juu yako, ila ni nyingi.
Que Dieu fasse des grandes choses dans ta vie.
Naona Bwana anafanya mambo makubwa katika maisha yako.
Et même pendant que je parle,
Na hata hivi ninavyoongea,
je vois devant toi, dans les années qui viennent,
naona mbele yako katika miaka tu ya hapa ijayo,
Dieu t'accordera la grâce d'avoir des jumelles.
Bwana atakupa neema ya kuzaa watoto mapacha.
Dieu te fera tellement du bien.
Bwana atakutendea mengi zaidi.
Je prophétise pour quelqu'un ce soir
Nataka nimtabirie mtu jioni ya leo,
que l'Éternel te fasse tellement du bien.
Bwana na wewe pia akutendee mambo mema.
Que Dieu te fasse tellement du bien.
Bwana pia akutendee mazuri.
Que Dieu te bénisse, ma sœur.
Bwana akubariki binti yangu.
Que Dieu te fasse beaucoup du bien.
Bwana akutendee mema.
Je déclare ce soir,
Nasoma mnamo jioni hii, Bwana Mungu wa majeshi,
Éternel Dieu des armées, nous voulons aborder la parole.
tunataka sasa kuliingilia neno.
Laisse que ce moment soit un moment de la transformation.
Wacha muda huu uwe muda mwema mzuri kwetu, kwa jina la Yesu Kristo.
Laisse que ce moment apporte. Laisse que ce moment nous apporte la grâce.
Wacha huu muda tupate neema yako.
Laisse que ce moment nous amène très loin.
Huu muda wa leo, jioni ya leo utupeleke mbali sana,
Laisse que ce moment soit un moment du salut.
uwe muda wa wokovu.
Laisse que ce moment nous apporte le bonheur.
Je, huu muda ukuletee mambo mazuri.
La parole que nous écouterons ce soir soit une parole de la transformation.
Neno utakalosikia jioni ya leo iwe ni neno la kukugeuza.
Que le ciel soit tellement ouvert pour nous tous.
Mbingu zitufungukie sote,
Que le ciel soit tellement ouvert pour nous tous.
mbingu zifunguke kwa kila aliye hapa, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Pendant que j'étais en train de prier, j'étais en train en fait de voir comme une forte gloire.
Nilipokuwa nikiomba, niliona utukufu mkubwa.
Que le Seigneur vous visite ce soir.
Bwana akumiminie na huo utukufu wake jioni ya leo.
Que le Seigneur déverse sa gloire sur vous ce soir.
Bwana amimine utukufu wake.